Mtume sallallahu alaihi wasallam akatwambia pale tunapokutana na tatizo, basi tumwelekee Allah tabaraka wa taala. Tuangalie ni nyakati gani ambazo ni nzuri za kuomba dua, na tushaelekezwa. Kuna nyakati kati ya adhana na iqama, una shida yako mwambie Allah tabaraka wa taala. Kati ya adhana na iqama, pale katikati yake pale, mwambie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala shida yako. Na wakati ukiwa kwenye sijida, mwambie Allah tabaraka wa taala shida yako. Kama riziki ni chache, ni ndogo, mwambie Mwenyezi Mungu akuruzuku riziki ambayo ni halali. Hali ni mbaya nyumbani hakueleweki, mwambie Allah tabaraka wa taala akupe njia. Mwenyezi Mungu anakupa mpaka njia ya kutokea wewe. Ulikuwa hufikirii, lakini Mwenyezi Mungu atakupa sababu ya kutokea wewe. Ramadhani inakuja, kabla ya kufuturu pale, kabla ya kuingia adhana ya iftari au kabla ya kufuturu, kaa chini, mwambie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala shida uliokuwa naye. Mwenyezi Mungu anatatua shida yako, lakini sio kwenda kuwatangazia watu mimi kadha, mimi vile. Atakwambia kuna mtu anazuia riziki yako, na wewe kwa vile unatabu utasema ni kweli kuna mtu anazuia riziki yako. Hakuna mtu hata mmoja anaweza kuzuia riziki yako.